Jambo na karibu ni kupashe taarifa ibuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Karibu ni kupashe taarifa hizi. Jina langu ni Fredrick Wambua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara atakuwa ni Caroline Nyambura. Kumbuka ya kwamba imeweza kutimu mwendo wa saa 2 kamili majira ya Afrika ya Mashariki. Lakini kabla ya kuendelea na tuweze kupata taarifa hizi kwa njia ya ufupi. Askofu mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki amependekeza kuwepo kwa mikakati ya kusuluhisha utata ambao hutokea baada ya uchaguzi kama kuwajumuisha Wakenya wote kwa serikali.
Afadhali serikali ingeangalia tuwe na a government of national unity. Hii maneno ingine ni IEBC, ni kila after 5 years tunakorogana, tunapikana, tunaharibu wakati wa mzozo.
Rais Ruto hawahakikishia wanafunzi ambao hawakufanya au kufeli KCSE fursa nyingine ya kufanya tena.
Hata wale walifanya mtihani na wakakosa kufanya vizuri kwa subject moja ama mbili ama tatu na wanataka kurudia hiyo mtihani, sasa serikali itatoa nafasi nyingine.
Shule ya upili ya wasichana ya ABC Moka yaandikisha matokeo mazuri ya alama ya wastani ya 6.8.
And out of the 108 students, we have 66 going to the university, and the rest are able to take tertiary courses.
Na tutakufahamisha jinsi jamii ya Dlamini kutoka Afrika Kusini imezuru kaunti ya Embu kutafuta chimbuko lao.
People that doesn't understand where they come from, where they are, such a people will fail to forge a successful way forward. We are here to connect with our roots. We are here to meet our brothers. We are here to meet our leadership.
Karibu tena tuweze kusonga mbele pamoja. Mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba una fursa ya kushirikiana nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, ukitupata mbashara pia kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook @UnduguTVKenya na pia mtandao wa TikTok. Mpenzi mtazamaji, tuma arafa yako nami nipo ange kuweza kuisoma, lakini kwanza tuweze kuipokea taarifa ambayo tumeipea uzito zaidi siku hii ya leo. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa taifa hili huzozana kila wakati kwa sababu ya utata wa kuundwa kwa IEBC na matokeo ya uchaguzi, akidokezea kuwa ili kusuluhisha haya yote ni vyema serikali kujumuisha Wakenya wote ili kuepukana na utata huu. Aidha, ameirai kanisa kuwa nguzo kuu katika kuhamasisha viongozi na umma ili kuhakikisha haya yote yanafanikiwa. Taarifa hiyo nilikuandalia kwa kina hapo awali. Tazama.
Tutakomboa, tutashinda.
Baada ya machafuko na migawanyiko ambayo hushuhudiwa mara nyingi baada ya uchaguzi, askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki amesema kuwa ni vyema serikali iwe inajumuisha Wakenya wote ndiyo mivurutano ya kisiasa isite kuwepo.
Where we are, kila mtu alilipa. How are we going to change that? Yeah? Hata afadhali serikali ingeangalia tuwe na a government of national unity. Hii maneno ingine ni IEBC, ni kila after 5 years tunakorogana, tunapikana, tunaharibu wakati wa mzozo.
Matamshi yake askofu mkuu yanajia wakati ambao kumekuwepo na mvurutano mkubwa kuhusiana na kubuniwa kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kutoka kwa baadhi ya viongozi, jambo ambalo limechelewesha kubuniwa kwake.
Nataka kusema hii maneno ya Kenya kukaa bila IEBC ni makosa kubwa sana. Ripoti ya Kriegler ilisema we need to have elections, to have IEBC in place 3 years before elections. The process is as important as the outcome.
Na tukisikiza watu ya president wale wanaongea huko, ukiona hakuna IEBC, upate mazungumzo ya mjumbe anasema ati tunaweza patia wewe 24 years. Mwingine anasema hata kama kura haitoshi hakuna pahali unaenda, tutaongeza, na hakuna IEBC. Ukiangalia hiyo maneno yote vile inakaa, the absence of IEBC is a pointer of a scheme ya ile maneno ambayo inapangwa.
Party further wishes to express concern over the delays in constitution of the IEBC selection panel that has meant denial of representation for many Kenyans in parliament. ODM as a party is one of the most affected by this continued state of affairs. We are down 3 members in the National Assembly.
Askofu mkuu akisema kuwa taifa hili linatakiwa kwa kiasi kikubwa kupiga hatua mbele kimaendeleo na pia kukuza uchumi wake, huku akisema kuwa kanisa linaweza kujumuika kuhakikisha kuwa haya yote yanafanikiwa kupitia hamasisho kwa viongozi na hata jamii kwa ujumla.
We want to grow our economy. We want to go further. And the church can set that pace. Yeah? Mutaweza? Yeah? Tunaweza kujaribu. Yeah. Kwa hivyo kazi yangu ni church transformation and the community. Na hiyo ndio njia, hakuna ingine.
Aidha, ameirai kanisa kutoacha kizazi chipukizi cha Gen Z kando wakati wanapotekeleza masuala yao, kwani ndiyo nguzo muhimu kufanikisha uongozi wa siku za usoni. Na tukisonga mbele ni kwamba Rais William Ruto amewahakikishia wanafunzi ambao hawakufanya mtihani wao wa kitaifa na wale ambao hawakufanya vizuri katika mtihani huo kuwa serikali itawapa nafasi nyingine ya kufanya mtihani wao ili kuwawezesha wanafunzi hao kujiendeleza kimasomo. Aidha, Rais amewakashifu viongozi anaosema wanawachochea vijana kuendelea kuwakosea heshima viongozi wa kisiasa hasa katika mitandao ya kijamii. Rais akiwarai wazazi kuhakikisha kuwa wanawalea watoto wao na maadili mema. James Mwangi na taarifa hile.
Ni afueni kwa wanafunzi waliokosa kufanya mtihani wao wa kitaifa na wale ambao hawakufanya vizuri katika mtihani huo baada ya Rais William Ruto kutoa hakikisho kuwa serikali itawapa wanafunzi hao nafasi nyingine ya kufanya mtihani ili kujiendeleza kimasomo.
Tutakuwa na mtihani mwingine ambayo itakuwa inaitwa mid-year series mwezi wa 6 hapo, kwa wale watoto ambao walikosa nafasi ya kufanya mtihani, hata wale walifanya mtihani na wakakosa kufanya vizuri kwa subject moja ama mbili ama tatu, na wanataka kurudia hiyo mtihani. Sasa serikali itatoa nafasi nyingine.
Akizungumza katika shule ya msingi ya Lenana katika kaunti ya Nairobi, Rais Ruto amedokeza kuwa mtihani huo umeratibiwa kufanyika mwezi wa 6 mwaka huu, wanafunzi wakitarajiwa kukamilisha mtihani wao na kujiunga na wenzao watakaojiunga na vyuo vikuu pamoja na taasisi za kiufundi.
Watoto wetu wasipotee kwa sababu walifanya mtihani, pengine siku hiyo alikuwa mgonjwa ama siku hiyo hakuwa anajisikia vizuri ama kulikuwa na tatizo fulani, hakufanya vizuri kwa subject moja ama mbili.
Rais aidha ametoa wito kwa wazazi kuwalea watoto wao kwa maadili mema, huku akiwakashifu wale ambao wanachochea vijana kuendelea kuwakosea heshima viongozi na kuendelea kuchora vibonzo.
Tuchunge watoto wetu wasiharibiwe na bad character, bad mentorship. Na wengine wanachochea hawa watoto wetu, ati wanachochea hawa watoto ati endesheni matusi. Wewe ni mzazi wa aina gani? Wewe ni kiongozi mwenye akili aina gani?
Katika hiyo mambo yote ya demokrasia, mimi naomba ya kwamba tuweke nidhamu na heshima ili tuwe nchi nzuri.
Huku wandani wa rais wakimpongeza kwa kuongoza serikali wanayoisema ni ya kusema na kutenda, Rais amewakashifu wanaoendelea kuikosoa serikali akisema kuwa yale aliyoahidi ametimiza na yaliyosalia ameweka mpango kuhakikisha kuwa atatimiza.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, maana si yeye ndio rais, si anafanya kazi?
Sasa tuache Mheshimiwa Rais akanyage kazi.
Kazi ambayo tumekubaliana, mimi nilisema nitanyorosha maneno ya kilimo, nitanyorosha maneno ya matibabu, nitanyorosha maneno ya elimu. Na hiyo kazi yote mimi niko na mpango maalum, msikuwe na wasiwasi na mimi. Mimi sina wasiwasi. Wale watu tutakutana na hawa mbele.
James Mwangi, Undugu TV.
Naam, tukisalia na hayo ya masomo ni kwamba shule ya upili ya wasichana ya ABC Mukaa imeandikisha gredi nzuri katika mtihani wa KCSE mwaka 2024 wakifanikiwa kupata alama ya wastani ya 6.8 ikilinganishwa na ya mwaka jana iliyokuwa 6.4. Mwalimu mkuu wa shule hii Dr. Jacqueline Muthama akidokeza kuwa juhudi za pamoja za wote zilisaidia wanafunzi hawa kufaulu. Mary Kyalo na kina cha taarifa hile.
Shule za upili zinapoendelea kusherehekea matokeo mazuri katika mtihani wa KCSE mwaka wa 2024, shule ya upili ya ABC Mukaa Girls inayodhaminiwa na kanisa la ABC chini ya uongozi wa Askofu Mkuu Dr. Timothy Ndambuki katika kaunti ya Makueni haijasazwa nyuma. Shule hii iking'aa na kuwa nambari moja katika kata ndogo ya Mukaa, kaunti ya Makueni, na kuandikisha alama ya wastani ya 6.8 ambayo imeongezeka kutoka alama ya wastani ya 6.4 katika mwaka wa 2023.
This class was thought to be the least in their academic ability and even the ability to get the mean that they posted of 6.8.
Mwalimu mkuu wa shule hii Dr. Jacqueline Muthama akiwa mwenye furaha amedokeza kuwa zaidi ya watahiniwa 60 walipata gredi za kujiunga na vyuo vikuu, ambayo pia ni ongezeko ikilinganishwa na mwaka wa 2023 ambayo idadi ya waliojiunga na vyuo vikuu ilikuwa wanafunzi 58.
This is a class that was the least ever in a number of years to be admitted to our school. That was 108 students. And out of the 108 students, we have 66 going to the university, and the rest are able to take tertiary courses in the diploma institutions that we have in the country.
Dr. Jacqueline akiongeza kuwa juhudi za pamoja za walimu, bodi ya usimamizi wa shule na ufadhili wa kanisa la ABC na pia ufadhili wa mbunge wa Kilome Thaddeus Nzambia umechangia pakubwa katika kufaulu kwa wanafunzi hawa. Washikadau hawa wote wakipongezwa kwa juhudi zao.
I would also attribute the stability of the school to the sponsorship by the ABC Church and mainly because of the interest by our Archbishop, Reverend Timothy Ndambuki, because it's a school that he has read from the very beginning and been very close to it and been praying for it, offering wise guidance and mentorship to all the stakeholders.
Mwalimu huyu pia amewapongeza wanafunzi wote waliofanya mtihani huo. Katika matokeo ya KCSE mwaka 2024, shule ya upili ya ABC Mukaa Girls ndiyo imeongoza katika sub-county ya Mukaa, huku zaidi ya watahiniwa 60 wakipata gredi ya kujiunga na vyuo vikuu. Mary Kyalo, Undugu TV, kaunti ya Makueni.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya masomo kutoka shule ya upili ya wasichana ya ABC Mukaa inanipea fursa nzuri ya kuweza kumeza mate. Nitarejea na taarifa zaidi. Endelea kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Tuarifu unafuatilia taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 ukiwa maeneo gani nchini.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
ABC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Naam, kwa mara nyingine karibu tena tuweze kusonga mbele. Mwanaharakati maarufu wa haki za kibinadamu kutoka Tanzania, Maria Tsehai, amepasua mbarika na kusema kuwa waliomteka nyara siku ya Jumapili walikuwa raia wa Tanzania. Kulingana na Maria, ambaye ni mkosoaji mkubwa wa serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, alitekwa nyara na wanaume wanne waliokuwa wamejihami kwa silaha. Mwanaharakati huyo amezungumza katika mkutano na wanahabari jijini Nairobi.
Siku moja tu baada ya kutekwa nyara na kisha kujinasua kutoka mikononi mwa watekaji nyara, mwanaharakati wa haki za kibinadamu kutoka Tanzania Maria Sarungi amejitokeza na kuzungumzia tukio hilo.
So one of the things I did is I was really fighting them not to be taken and put into the car. They dragged me. I do recall that I did a lot of kicking because they were trying to pin me down. They managed to lift me into the car, but they were having a problem shutting the car because I was kicking.
Mwanaharakati huyo mwenye ufuasi mkubwa katika mtandao wa X alitekwa nyara jijini Nairobi siku ya Jumapili na kuachiliwa baada ya makundi ya haki za kibinadamu yakiongozwa na Amnesty International kuingilia kati kwa haraka.
Asanteni sana, nipo salama, Mungu ni mwema.
Hii si mara ya kwanza kwake kufuatiliwa na watu wanaodaiwa kuwa ni watekaji, ambapo waliojaribu kumteka wanahusishwa na mamlaka ya Tanzania.
I'm not a member of the opposition, but I speak up for them because they are under threat. People like Tundu Lissu who have been shot, who barely survived, are still being targeted. For that reason, I cannot keep quiet. First of all, I have a bigger obligation now than ever before.
Msemaji wa Amnesty International amekashifu tukio hilo akisema waliomteka bado hawajafahamika.
The national government has a responsibility to uphold national sovereignty. It is insane that we should not be able to protect not just Kenyans against enforced disappearances, but actually foreigners who come to live in Kenya, not just business people like Maria, but also refugees who are protected by the UN Geneva Convention.
Mwanaharakati huyo ambaye ni mkosoaji mkubwa wa utawala wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu alikimbilia Kenya mwaka wa 2020 akiomba hifadhi baada ya kukabiliwa na vitisho vilivyoongezeka chini ya serikali ya hayati Rais John Pombe Magufuli.
I will not stop, I will not relent, and I will not decrease anything. And in fact, it has given me so much things to be grateful for. As you rightfully said, this could have gone so wrong. There was a point in time when I was convinced that I was about to be taken across, and I knew the minute I crossed, you would never hear from me again. I'll become another poster. So I will never stop, never, ever stop.
Hii si mara ya kwanza kwa raia wa kigeni kutekwa nchini.
Mwezi Novemba mwaka jana, mwanasiasa wa upinzani wa Uganda Kizza Besigye alitekwa mjini Nairobi na watu wasiojulikana kisha kurejeshwa nyumbani kwao Uganda. Victor Kayanda, Undugu TV.
Na tukiachia hayo na kwingineko ni kwamba Abdi Ahmed Mohamud amekula kiapo cha kuanza kazi kuwa mkurugenzi mkuu wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC baada ya kuapishwa na jaji mkuu wa mahakama Bi Martha Koome. Ameahidi kupambana na ufisadi nchini na pia kuimarisha utendakazi wa EACC kwa ushirikiano na idara ya mahakama. Ahmed amejaza nafasi ya aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo Twalib Mbarak baada ya kipindi chake kutamatika rasmi.
I, Abdi Ahmed Mohamud, having been appointed Secretary to the Ethics and Anti-Corruption Commission, do swear that I will at all times obey, respect, and uphold the Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, that I will faithfully and fully, impartially and to the best of my knowledge and ability, discharge the trust, perform the functions, and exercise the powers devolving upon me by virtue of this appointment without fear, favor, bias, affection, or prejudice. So help me God. As I assume office today, I am acutely aware of the huge responsibilities and expectations Kenyans bestow upon the Ethics and Anti-Corruption Commission. In that regard, I wish to offer my commitment and fidelity to the oath of office that I subscribed to in combating corruption, economic crimes, and unethical conduct in our country.
You will be embracing the trust and the confidence of Kenyans who will be looking up to you with great hope and expectation. In the judiciary, justice is not for sale. I wish to affirm the judiciary's commitment to supporting the EACC to recall our shared constitutional responsibility to advance justice, accountability, and the rule of law.
Simon Kioko aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Kathekakai ameibuka kama mwanafunzi bora katika shule hiyo kwa kupata alama B ya wastani licha ya changamoto alizopitia za kulipa karo yake. Kulingana na Margaret Owaka, mwalimu mkuu wa shule hiyo, mwanafunzi huyu aliyekuwa na bidii katika masomo yake amekuwa akiwafuga sungura ambao yeye huwauza ili kulipa karo yake. Baadhi ya ndugu wa Simon wakilazimika kusitisha masomo yao ili kumpisha Simon kumaliza masomo yake. Isaac Musyoka anatuarifu zaidi.
Kutokana na changamoto ya upatikanaji wa karo miongoni mwa wanafunzi wanaotoka katika familia zenye mapato ya chini, changamoto hizi zimeonekana kuathiri masomo ya wanafunzi hawa. Katika eneo la Mumbuni, kaunti ya Machakos, Simon Kioko na aliyekuwa mwanafunzi ya shule ya upili ya Kathekakai ameibuka kuwa mwanafunzi bora katika shule hiyo kwa kupata alama ya B ya wastani licha ya changamoto alizopitia kulipa karo yake.
I scored a grade of, I mean grade of B constant in KCSE, and I was not satisfied with the grade because I used to work really hard and sometimes would leave the school very, very, very late in the evening. I had challenges in paying the school fees. I used to rear rabbits back at home, which I used to bring to the principal, and then I'd pay for my school fees.
Kulingana na Margaret Owaka, mwalimu mkuu wa shule hiyo, mwanafunzi huyu aliyekuwa na bidii katika masomo yake amekuwa akiwafuga sungura ambao yeye huwauza ili kulipa karo yake. Baadhi ya ndugu zake wakilazimika kusitisha masomo yao ili kumpisha Simon kumaliza masomo yake.
It's from very humble background. The parents are very poor. He's the firstborn. Actually, his siblings have not been going to school to give him way to complete. One of his siblings joined Form 1 and disappeared, but he came back yesterday. They are even here, the parents are here. So I promised them to come and study without even starting to pay school fee.
Kupitia kwa principal ndiye alikuwa anamnunulia hizo rabbits, ndio alikuwa anakuja analipa kama school fees, na mimi chenye napata kidogo ndio nilikuwa namsaidia kumuongezea kama school fees. Juu alikuwa anaamka mapema, anakuja shule, anakuja anasoma kwa bidii.
Na akaniahidi akitoka results, akifanya mtihani aliniahidi atapata grade mzuri.
Shule ya Kathekakai ni miongoni mwa shule mseto ambayo takriban wanafunzi 15 walifanikiwa kupata alama ya C chanya na kupata fursa ya kujiunga na chuo kikuu.
We are taking more than 15 to the university, and I didn't expect that because my pre-mock and the last exam we did, the pre-exam, we got 45 who were supposed to go to campus, C plus and above. But when we managed to get 15, I got a shock. But I had expected it because the students did the exam under a lot of stress.
Challenge zenye nilikuwa nazo ni kutoka nyumbani hadi kuja shule. Saa zingine na nikiamka napata nikiwa mgonjwa, nashindwa na kukuja. Mamangu anafanya kustruggle anitafutie pikipiki nikuje.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya uchukuzi na miundombinu George Kariuki amesema kuwa serikali imejipanga kukamilisha miradi yote ya barabara ambayo haijakamilika ifikapo mwisho wa mwaka huu, na kusema kuwa wanakandarasi wote ifikapo mwisho wa mwezi Machi watakuwa katika maeneo mbalimbali nchini ili kukamilisha miradi ya barabara.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya uchukuzi na miundombinu George Kariuki amesema ya kwamba barabara zote ambazo hazijakamilika zitakamilika mwisho wa mwaka huu, akiongeza kuwa wanakandarasi watakuwa maeneo tofauti nchini ili kukamilisha miradi hiyo mwishoni wa mwezi Machi.
Tunaendelea kusukuma barabara zetu zenye zilikuwa zimekwama, mingi tumesukuma na zimeweza, na contractors wameweza kuingia kwa ground na kufanya. Na mimi najua hata nikiwa chairman wa Transport and Infrastructure Committee, nataka kuchukua hii nafasi kuambia Wakenya ya kwamba barabara mingi zenye zimekwama, serikali iko na mpangilio ya kukwamua hizo barabara zote. Najua His Excellency vile amepanga, contractors wengi watarudi kwa kazi zao kuanzia next month ama March hapo, most contractors watakuwa wameenda kwa ground ndio tumalize barabara.
Akiongeza kuwa ipo haja ya viongozi kuungana bega kwa bega ili kuhakikisha ahadi ambazo wanatoa kwa wananchi zinatimizwa. Pia amewahamasisha vijana umuhimu wa kujiunga na vyuo vya ufundi ili waweze kupata ujuzi utakaowafaidi.
Nafasi ya michezo ya leo kuhimiza vijana wetu waendelee kujoin Dear TVET, mahali tunasaidia vijana sana kupata skills za kuwasimamia kimaisha. Na hii TVET yetu ni mpya, lakini tumefikisha sasa wanafunzi 3,000, na tunatumia forums kama hii ya leo kuhimiza vijana wetu wale hawataenda university, wale hawataenda colleges zingine, wasikae bila kupata skills, kwa sababu wakipata skills wanajisimamia kimaisha, na hiyo ndiyo mwelekeo ya serikali kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wako equipped na wako na uwezo wa kujisimamia kimaisha.
Alizungumza haya katika hafla ya michezo iliyowahusisha vijana na ambao wanadokeza kuwa inawasaidia sana kutojihusisha na mambo ya uhalifu na utovu wa nidhamu.
Si hii mchezo kama wanarika inatusaidia tuende kwa drugs. Most of the times tuko kwa games, so vijana wengi waende kwa drugs. So we are very happy kwa Mhesh aendelee na hizi edition zake za tona na tutafurahia.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Na tukisonga mbele ni kwamba balozi wa Afrika ya Kusini nchini Kenya Mninwa Jones ameongoza kikundi cha watu kutoka Afrika Kusini kutembea kaunti ya Embu wakipania kutafuta walikotoka watu hawa kutoka kwa jamii ya Dlamini ya watu wa Ampantu kutoka Afrika ya Kusini na Eswatini. Wanaamini asili yao ilikuwa kutoka kaunti hiyo. Immaculate Karimi na kina cha taarifa ile.
Balozi wa Afrika ya Kusini nchini Kenya, Mninwa Johannes Mahlangu, ameongoza kikundi cha watu kutoka Afrika Kusini waliofika eneo la Embu wakiwa na azma ya kutafuta chimbuko lao. Kulingana na Ruben Lamini kutoka Afrika Kusini, akisema walikuwa na nia ya kuendeleza uhusiano mwema na wakazi wa Embu na ambao wanaamini wakazi wa Embu wana uhusiano wa kiutamaduni na jamii yao, ndiposa wakawatembelea.
And this particular mission on which we are today is one of those that can be taken a little bit for granted, yet it is an important step because a people that doesn't understand where they come from, where they are, such a people will fail to forge a successful way forward. We are here to connect with our roots. We are here to meet our brothers. We are here to meet our leadership. We are here to say, we belong to you, you belong to us. We are one Africa.
Baadaye walikutana na wazee kutoka Embu kwa ajili ya kujifunza mambo kwa kina na kutembelea sehemu za kihistoria.
We will be touring some of the sites where will be shown by the Office of the High Commissioner and Mr. Kanake, and they will then first hand find out the history of their forefathers. The delegation from South Africa will then collect or listen also to the elders that will be meeting. From this meeting, we are going to meet with them, we'll collect the history that they can use to make sure that the tribe of the Swazis originates from the Embu area.
Kando na hayo, balozi wa Afrika Kusini nchini Kenya ameshikilia kuwa Kenya ina ushirikiano mwema na Afrika ya Kusini, akisema kuwa wanapania kuboresha uhusiano huo hasa katika sekta ya kibiashara na sekta za kilimo na madini.
South Africa and Kenya has got very cordial relationship, so our bilateral is at a very high level. We are promoting that relation between the two countries. We've got a lot of market in South Africa. Actually, to be exact, our two presidents have formed a ministerial committee from both sides, from Kenya and South Africa. They are looking at the market in South Africa, which is very big, and they will agree on the items that can be largely exported.
Indeed, they are on a very noble mission to reconnect with the people of Embu because of historical connections, and this is very noble. It fits in very well with the vision of His Excellency the President. His Excellency the President, Dr. Ruto, insists that African people are one community. You remember when he took over the leadership of this country, he announced that in this administration, there'll be no requirements for visas for people coming from African country to African to Kenya.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Na mpenzi, tutafunga na haya ya spoti. Katika michuano ya FA Cup, timu ya Arsenal ilitoka sare ya bao 1-1 dhidi ya Manchester United, huku timu ya Crystal Palace ikilaza Stoke Sport bao 1-0. Timu ya Tottenham ilicharaza Tamworth mabao 3-0. Newcastle ikicharaza Bromley mabao 3-1. Timu ya Southampton ililaza Swansea mabao 3-0. Vilevile Ipswich ikicharaza Bristol Rovers mabao 3-0.